Yani ilikuwa ni furaha sana. Mwalimu wa Kiswahili, mwalimu wa Kiingereza anakuja na kitabu darasani, kitabu kipendacho anakuletea, afu anakuambia hii ni zawadi yako, ama unasoma kitabu ambacho huwa anakisoma mwalimu. Actually hiyo ni nzuri sana. Sasa tuweke kando masuala ya vitabu. Masuala ya vitabu tumwachie Eric Shigongo na Lunyamadzo Mlyuka na yule ambaye ametuandikia kitabu cha masuala ya Ikulu. Tunamzungumzia mchezaji anaitwa Clatous Chota Chama, kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Yanga ambaye kwa msimu wa 2024-25 kasi yake imeonekana kutokuwa katika ule ubora ambao wengi walikuwa wanatarajia, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana hatari sana, hasa akitokea sabu. Yaani ubora wake ndani ya kikosi cha Yanga umeonekana mara nyingi akitokea sabu. Kwenye mabao 76 ambayo Yanga imefunga, Chama amehusika kwenye jumla ya mabao 8, akiwa amefunga jumla ya mabao matano, amefunga mabao matano, katoa pasi tatu za mabao. Katika pasi hizo tatu za mabao na katika haya mabao matano ambayo amefunga, bao lake la tano alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo huo aliingia akitokea benchi, ilikuwa ni dakika ya 22, alichukua nafasi ya Prince Dube ambaye yeye alipata maumivu kwenye mchezo huo. Baada ya kuingia dakika ya 31, Yanga ilifunga bao la kwanza kupitia kwa Mudathir Yahya ambaye yeye alikuwa amekaa ndani ya 18 akisubiria ile cross ambayo ilipigwa na Israel Mwenda, akasubiri tu akapiga tu kichwa kama mzee Mukwa, wa ngoma ikawa ndani ya lango la Tanzania Prison. Ilikuwa ni bao la kwanza ambalo lilifungwa dakika ya 31. Zikapita dakika tatu, dakika ya 35 Clatous Chota Chama akafunga bao la pili kwenye mchezo huo, na Yanga ilikusanya jumla ya mabao matano dhidi ya Tanzania Prison na kukomba jumla ya pointi 3 mazima. Kwenye mechi mbili ambazo wamecheza Yanga na Tanzania Prison, Yanga imefunga Tanzania Prison mabao 9, kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza ambapo walikutana Yanga ilipata ushindi wa mabao 4 na mchezo wa pili ikapata ushindi wa mabao 5. Kwa hiyo 5 ukijumlisha 4 unakuwa umepata 9, na msako wa pointi 6 zote zimechukuliwa na Yanga. Sasa turudi kwa Chama kwenye mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba, wakati anapishana na Aziz Ki, Aziz Ki wakati anatoka yeye aliingia, ni yeye lile pigo lake la faulo dakika ya 88 ndilo ambalo lilikwenda kuleta majanga, kwa sababu ile faulo ilivyopigwa na Clatous Chota Chama, Moussa Camara kipa namba 1 wa Simba ambaye amekusanya jumla ya clean sheet 18 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, alikuwa kwenye harakati za kuokoa ile hatari, akairudisha ndani ya 18. Ule mpira ukakutana na Maxi Nzengeli ambaye yeye moja kwa moja akapiga cross kuelekea kwenye lango la Simba. Kevin Kijiri ambaye huyu ni beki wa Simba, katika harakati za kutaka kuokoa ule mpira, bahati mbaya ukaweza kumgonga, kwa sababu Shomari Kapombe legend ambaye ni miongoni mwa mabeki wenye uwezo mkubwa tayari alifanikiwa kuokoa ile hatari ambayo ilipigwa na Maxi Nzengeli wakati inaenda ndani ya 18, akaiokoa akairudisha ndani ya mpira, akaurudisha mpira ndani ya 18. Wakati anaurudisha ndipo kukutana na Kevin Kijiri ambaye akajigonga. Kwa hiyo hapa tumeona hatari ya Chama kwenye mchezo dhidi ya mabosi wake wa zamani Simba Sport Club. Na kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison pia alitoka benchi akafunga bao la pili kwenye mchezo huo. Yanga imefunga mabao 76, yeye ikahusika kwenye mabao 8, na katika mchezo ambao walifunga ile 5G kwenye mechi za raundi ya 29, Yanga na Simba Sport Club waliweza kuandika rekodi ya kwao wenyewe. Yaani kama walikuwa wanagandamiziana kwenye muda wa kumaliza kufunga zile 5G. Yanga wao 5G yao walikamilisha dakika ya 75 na mfungaji alikuwa ni Pacome, ambaye huyu Pacome ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara anafikisha jumla ya mabao 11 akiwa ametengeneza jumla ya pasi 9 ambazo zinamfanya ahusike kwenye mabao 20 kati ya 76. Kwa upande wa Simba, mchezaji aliyefunga bao la kukamilisha 5G ni Jean Ahoua, ambaye huyu Ahoua Alifunga hilo bao dakika ya 75, dakika ya 75 akitumia pasi ya Leonel Ateba. Ahoua anafikisha mabao 16 akiwa ni kinara wa utupiaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ametoa jumla ya pasi 9 akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana hatari zaidi kwa kutumia mguu wa kulia, kwa sababu katika mabao 16 ambayo Ahoua kafunga, yeye amefunga kwa kutumia mguu wa kulia mabao 15 na bao moja pekee alitumia pigo la kichwa. Ilikuwa kuna mchezo dhidi ya Pamba Jiji uliochezwa uwanja wa KMC Complex, alitumia pasi ya Elie Mpanzu. 5G ya tatu ambayo ilikamilishwa dakika zile za jioni ilikamilishwa na Saaduni wa Azam FC, ilikuwa dakika ya 89, alitumia pasi ya Sopu ambayo Sopu ndiye alifunga bao la ufunguzi kwenye mchezo huo dakika ya 11. Kwa hiyo Azam kwenye 5G raundi ya 25 wao ndo walikuwa wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao dakika ya 11 kupitia kwa Sopu dakika 11, alafu ikawa ni timu ya tatu kukamilisha 5G ikaja ikafunga bao la jioni sana dakika ya 89 kupitia kwa Saaduni. Simba ilikuwa ni timu ya pili kuanza kufunga bao kwa sababu dakika ya 20 Kibu Dennis ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora alifunga bao moja. Kwa Yanga ilikuwa timu ya tatu, Mudathir Yahya alifunga bao dakika ya 31. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo Clatous Chota Chama amekuwa na hatari hasa akitokea benchi, na kituo kinachofuata kwa Yanga ni dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ambayo yenyewe ipo nafasi ya 9 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kukutana na Yanga ambayo ipo nafasi ya kwanza. Dodoma Jiji wao wamefungwa jumla ya mabao 44. Yanga imefungwa jumla ya mabao 10 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anakwenda kukutana mchezo ujao na Kagera Sugar, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa KMC Complex. Mchezo wa mzunguko wa kwanza ilikuwa ni 2-5. Simba ilishinda mabao 5 kwenye mchezo huo, na katika mchezo huu Ahoua alifunga bao kwa pigo la free kick kwa mguu wa kulia akiwa nje ya 18. Kwa maana hiyo Kagera Sugar inakwenda kukutana na Simba ambayo imetoka kushinda mabao 5, na yenyewe Kagera Sugar mchezo wake uliopita ilitoshana nguvu na Namungo FC. Ngoma inatarajiwa kupigwa Juni 22, 2025. Tusubiri na tuone. Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi namba 4 kwa ubora, ushindani wake umezidi kuwa ni mkali kinoma noma. A boy from Njombe place to be, Lunyamadi Zomliuka na Kariakoo Derby hiyo ya Juni 25, 2025 ndio ambayo itamaliza utata.